Shule nawafuatilia sana, walimu wengi wamegeuka kuwa wajasiriamali, wanaweka mawazo yao mengi kufanya biashara kuliko kufundisha watoto wetu. Kwa nini haya matokeo mabaya yanatokea kiwango hichi? Na ukiangalia shule yetu ya msingi Mji Mwema katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ndiyo shule pekee yenye wanafunzi wachache kuliko shule yoyote ndani ya manispaa, kwa sababu shule yetu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ina idadi ya wanafunzi 440 kama na 344.
Kabisa. Lakini wafeli
Kwa nini hawafanyi vizuri katika ufaulu?
Mje leo mjini mkutano.
Nilikuja kugundua mambo mawili matatu yanayotokea pale shuleni.
Mkutano mbona hamkuja? Si hapa hamfike hapa Mji Mwema hapa. Hata matangazo yatangaziwa shule.
Jambo la kwanza, watoto wanakaa chini kwa asilimia kubwa.
Hapa Mji Mwema mkifika watangazia, mbona mjaja?
Madawati mengi yalikuwa ni chakavu, yamechoka.
Na mwenyekiti wa mtaa hapa maelezo.
Lakini jambo la pili ilikuwa ni floor, yani sakafu ya chini imeisha, mashimo ni mengi.
Hii mvua zinapo hapa zimekufa.
Sasa hayo mambo ukiangalia hayawezi kuleta hali kwa mwanafunzi kujifunza.
Sasa ilikuwa ni sherehe yako, sio kuja muone.
Lakini juzi mwezi wa 12 tumekaa kikao cha WDC, yani kamati ya maendeleo ya kata.
Wanasema hivi. Maina anasomea wapi?
Tumepata fedha kutoka kwenye mfuko wa jimbo ya kutengeneza madawati katika shule ya msingi Mji Mwema.
Mumuone mwenyekiti afanye shule ya sekondari mpya, ana wastani gani?
Hivi watoto wakifungua shule watakwenda kukaa kwenye madawati mapya. Lakini kama mtaa tukasema kama watoto wanakwenda kukaa kwenye madawati mapya, basi tuna wajibu wa kuzungumza na wananchi na wadau mbalimbali katika mtaa wa Mji Mwema waweze kutuchangia au kuichangia ile shule kwa hiari yao na sio lazima, ili tuweze kupata mifuko ya simenti, tuweze kupata mchanga, ili walimu na shule kwa ujumla wao waweze kutoa fedha ya mafundi kwa niaba ya kwenda kukarabati yale madarasa, kwa niaba ya kupiga floor chini.
Ana wastani gani? Ana wastani gani? Mleteni hapo shule mpya hiyo yazinduliwe mwaka huu, mwezi huu. Mshinde kuja kumuombea hapa karibu. Mnataka mkutano hamfiki? Ah.
Kwa kuanzia na haya ninayoyazungumza hapa, tulianza kuwapitia wadau. Sasa sisi tumekuja kivingine, tutagombana na walimu. Hatutaki masiara katika masuala ya elimu katika mtaa wetu, kwa sababu tukiamini watoto wakifundishwa vizuri, hao ndio watakuja kuwa viongozi wazuri wa mtaa huu kesho.
Ndio.
Hatutakubali mwalimu kama anahitaji kufanya biashara, basi yeye aache kazi ya ualimu aende akafanye biashara.
Ndio.
Lakini kama anahitaji kazi ya ualimu, basi aachane na biashara, ajikite katika kuwafundisha watoto wetu, ili leo na kesho tusije kuulizana. Ndiyo maana tuko tunatengeneza mazingira mazuri ya kuisafisha ile shule, ili kesho na kesho kutwa tuje tuwaulize, kwa nini mwaka huu 2025 matokeo ya watoto wetu yamekuja ni C tena nyingi. Hatutakubali. Tunataka 25 hii matokeo ya darasa la saba yakitoka tuone B ni nyingi na A ni nyingi, yaani C ziwe hazipo kabisa, kwa sababu walimu pale ni wengi, watoto ni wachache.
Ndio baba.
Kwa kama ni uwezo wa kuwafundisha, na imani wanaweza wakawafundisha watoto na wakaelewa sawa sawa.
Kabisa.
Kwa huo ni ukweli, inabidi ni uweke, na ukweli ni mchungu, na mimi napenda kuwa mkweli, sipendi kuwa mnafiki mnafiki ili kesho nije niulizwe, sitaki.
Mwazi. Wewe mchungu ufike. Safi.